Jumanne tulijifunza somo linasema vita vya kiroho, lakini tuliangalia kwa habari ya usiku wa manane. Na leo tunaendelea na somo hilo, vita vya kiroho. Lakini vita hivi ili uweze kushinda vinahitaji uwe na nguvu. Mtu yoyote aliyeshinda vita, kilichomfanya ashinde, amekuwa na nguvu iliyompelekea aweze kushinda. Yako mataifa makubwa duniani yana nguvu ya kiuchumi, yana nguvu ya kijeshi, yana nguvu ya watu, yana nguvu ya teknolojia. Na haya mataifa yamekuwa tishio kwa mataifa mengine, ama yanaheshimika kwa sababu yana nguvu katika maeneo ambayo nimeweza kukutajia. Sisi wana wa Mungu, kinachotufanya tushinde, kinachotufanya ufalme wa giza ifikie mahali ukuogope, kitakachokufanya ifikie mahali adui yoyote aliyeshika cha kwako akiachie, ni ile nguvu ulio nayo. Na nguvu hii ni nguvu ambayo inatokana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana kama mtu atakuja kwa Bwana anayataka yaliyo ya Bwana, huyu mtu ni rahisi kuchoka njiani. Kwa nini? Atakuja na lengo na nia ya kuvitaka vya Bwana, lakini hamtaki yeye. Biblia inasema tumtake Bwana pamoja na nguvu zake. Tumtake Yesu pamoja na nguvu zake. Tusivitake alivyo navyo, alafu yeye tukasema hatumuhitaji. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo duniani leo watu walio na nguvu ndio watu ambao wanafanya mambo makubwa sana hapa duniani, na ndio ambao ni tishio hapa duniani. Lakini tunapoongelea nguvu hizi, ziko nguvu za aina mbili tu zinazotenda kazi. Ni nguvu inayotokana na Mungu Baba, lakini pia ipo nguvu inayotokana na Shetani. Hizi ni nguvu mbili zilizoko duniani ambazo kila upande una namna yake unavyotenda kazi na unavyotoa matokeo. Lakini sisi tulio wana wa ufalme tunahitaji nguvu tu ya Mungu wetu itusaidie, na hii nguvu tunapoipata inatusababisha tuwe watu wa tofauti. Na utofauti wetu sisi unaanza rohoni na unakuja mwilini. Na vitu vyovyote vile ambavyo unaviona vina nguvu, iwe ni ufalme wa giza, unaanzia rohoni katika mambo ya giza, na ndipo ambapo unakuja kuzilika katika ulimwengu wa mwili. Maandiko yanatuambia hivi, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Maandiko yanasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa duniani ili tumiliki lazima tuwe na nguvu. Bwana apewe sifa sana. Sasa ziko kanuni za kufikia mtu kuwa na nguvu. Kama ilivyo tu mtu anapozaliwa hana uwezo wa kukaa, hana uwezo wa kutambaa. Kwa nini? Viungo vyake, mwili wake haujaanza kupata nguvu itakoweza kumsababisha viungo vyake vihimili kukaa, vihimili kunyanyuka, kutembea. Huwa inachukua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na hatimaye huyu mtu ama huyu mtoto Anakuwa na nguvu, anafikia anaanza kukaa, anatambaa, anasimama, mwisho siku anatembea. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ufalme wa Mungu kadiri mtu anavyoutafuta sivyo ambavyo atabaki kama mwezi uliopita. Huyu mtu anakuwa na mabadiliko ndani yake, na haya mabadiliko aliyo rohoni anaweza akaelewa. Sikiliza nikwambie, unionavyo leo, nikuonavyo leo, kama unasimama na Kristo, hautokuwa kesho, hautokuwa kesho kuta, hautokuwa mwezi ujao, hautokuwa mwaka 2024, hautokuwa 2025. Utakuwa ni mtu mwingine ambaye unatisha kwenye viwango vikubwa. Kwa nini? Umetembea na Mungu, na Mungu katika kutembea naye amekupa nguvu ambazo zisababisha utishe hapa duniani, utishe kwenye ufalme huu wa Mungu, utishe duniani, utawale, na hatimaye uweze kuona ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana pesa sana. Kwa maandiko yanasema kwamba tunapozungumza vita vya kiroho ni lazima tuwe na nguvu. Nguvu hii si nguvu ya kula ugali, maana kuna nguvu ambayo mwili unapata nguvu. Mtu akila ugali, akila chakula, mwili unapata nguvu. Lakini sisi wana wa Mungu tunaposema kwamba mtu ana nguvu za kiroho, ili upate nguvu za kiroho kuna kanuni usipate. Lazima uwe mtu ambaye ni mtu wa maombi, uwe mtu ambaye unafunga na kuomba, uwe mtu ambaye unasoma neno la Mungu. Ni vitu ambavyo vinakufanya upate nguvu za Mungu, na unapopata nguvu za Mungu, manake unakuwa na uwezo wa kushinda ulimwengu wa giza. Na huu ulimwengu wa giza unapoushinda, manake hata katika ulimwengu wa mwili unakuwa na nguvu hizo hizo ambazo zitakupeleka kupa nini? Ushindi. Kwa nini? Manake una nguvu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Mahali hapa manake ni watu walioko mahali hapa wakizitafuta nguvu za Mungu ziwafanikishe kwenye maeneo yao, na hatimaye uanze kumuona Bwana kwenye yale ambayo unayahitaji. Unahitaji nguvu. Haleluya. Tunapozungumza nguvu ni uwezo ambao unakuwa ndani ya mtu, unakuwa ndani ya kitu, unakuwa ndani ya mashine, lakini huo uwezo unatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Haleluya. Wewe kuzaliwa kwako pale, mama aliambiwa push. Push, manake we mama tunahitaji nguvu ili aliyoko ndani ya tumbo lako atoke nje. Kwamba push, manake aliyoko ndani bila nguvu hawezi kutoka, na asipotoka labda tutumie njia nyingine, lakini mama push ili mtoto atoke ndani. Kwamba hapa inahitajika nguvu, inahitajika nguvu ya kupushi kilichoko ndani kitoke nje. Manake kama nguvu hakuna, tutumie maarifa mengine ili kiweze kutoka. Sasa shetani anapambana, anaelewa kabisa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Sasa nifanye nini ili wasiwe na nguvu? Ndio maana shetani anatengeneza mazingira, sababu zinakuwa nyingi, vitu vinakuwa vingi, ili kuhakikisha mwana wa Mungu anayeitwa mlokole akose nguvu, na akikosa nguvu basi anakuwa chakula cha shetani. Sikiliza, yule mpanzi ama yule mkulima, ile Mathayo 13:25, aliyelima kwenye bonde akapanda, zeni akaondoka, alafu adui akaja nyuma yake akapanda magugu. Kwa maana nyingine, huyu mkulima alikuwa na nguvu ya kulima na kupanda, lakini alikuwa hana nguvu za kiroho ili kuhakikisha lile shamba analiweka chini ya mamlaka ya Mungu, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kutamka kitu, ya kwamba unatamka unauacha ulinzi wa kimungu. Na ndio maana adui alipokuja aliweza kupanda nini? Magugu katika lile shamba.
Sikiliza, tusipokuwa na nguvu mambo yetu yatachezewa. Usipokuwa na nguvu ndoa yako itachezewa. Usipokuwa na nguvu watoto wako watachezewa. Usipokuwa na nguvu uchumi utachezewa. Manake adui ana uwezo wa kuingia kwenye uchumi wa mtu, biashara ya mtu, ndoa ya mtu, uzao wa mtu, akaharibu. Kwa nini? Huna nguvu. Haleluya. Kinachomfanya mtu awe salama kwenye maeneo yoyote ni ile nguvu ya Mungu alionayo, sio nguvu hii ya kula ugali na wali, sio nguvu hii ya kunyanyua jimu. Tunazungumza kwa habari ya nguvu ya kiroho ambayo inatokana na mtu anayefunga, inatokana na mtu anayeomba, inatokana na mtu ambaye anaishi maisha ya utauwa, maisha ambayo ya kumpendeza Mungu. Manake anakuwa raundi na nguvu ya Mungu. Manake hakuna pepo, hakuna chochote ambacho kinaweza kikamgusa mtu huyu. Kwa nini? Anayo nguvu ya Mungu. Haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ile Matendo 1:8, please wanafunzi, najua mnazo nguvu za mwili, lakini hii vita ya rohoni haihitaji nguvu za mwili, haihitaji mababe, haihitaji uwe na misuli, haihitaji uwe mnyanyua jimu. Hii vita ya rohoni inahitaji mtu ambaye ana nguvu za Mungu. Akawaambia, kaeni hapa mpaka atakapoajiria Roho Mtakatifu aingie ndani yenu, alafu mpate nguvu, alafu muende kuwa mashahidi, muende huko Usukumani, muende Uchagani, muende huko sijui ni wapi ni wapi ni wapi. Kwa nini? Mnazo nguvu ambazo zitasababisha ziwape matokeo na ushindi. Manake hakuna nguvu yote giza ambayo inaweza ikawashitaki, ambayo inaweza ikawazuia, kwa sababu mnayo nguvu. Na jioni ya leo mahali hapa mtu mmoja anakwenda kupokea nguvu ambayo itasababisha lete matokeo kwenye maisha yake. Sema amen. Akawaambia, tulieni, tulieni mpate nguvu. Hii nguvu itakuwezesha upate ushindi. Hii nguvu itakuwezesha uviite vitu. Alafu nimejifunza kitu kimoja, kadri unavyosegelea uso wa Mungu unapata maarifa hata ya kuviita vitu. Ni kanuni. Aliye la kwanza hawezi kufanya hesabu ya darasa la tatu, hesabu ya darasa la pili vitamshinda. Kwa nini? Hajafika kwenye ile hatua, hajafika kwenye ile hatua. Haleluya, hajafika. Ukiona mtu kainuliwa kwenye eneo fulani, hata mfano ni mtumishi, watumishi wakubwa unaowajua, sikiliza, kuna hatua alizofika akafikia pale. Ndio maana mtu akitamani tu kwenda kwenye ile hatua kubwa, mara nyingi watu wanaporomoka. Kwa nini? Hakupita, hana uzoefu na ile hatua. Lakini leo Mungu ana hatua zake za kumuinua mtu, za kumpeleka mtu, anakwenda kwa ushuhuda. Tulimuona anavyopambana, tulimuona juhudi yake, amefikishwa hapo, ana haki huyu mtu afikishwe hapo. Kwa nini? Mungu alimpitisha kwa namna. Leo ukigeuka nyuma, kuna wanafunzi hapo. Asubuhi hapa tunaona wanapita, jioni wanarudi, manake wanapambana. Wanapambana. Vile wanavyopambana utamaliza miaka 4. Miaka 4 itawapa matokeo. Aliyekuwa serious itajulikana, na ambaye hakuwa serious na masomo itafahamika. Kwa sasa hivi wanajengewa uwezo wa miaka 4 kwenda kukabiliana na mtihani wa siku kadhaa. Ule mtihani watakapofaulu kulingana na uwezo walionao, itawapa hatua nyingine ya kwenda mbele. Na sisi kwenye maisha yetu ya wokovu, kadri unavyokuja nyumbani mwa Bwana tunajifunza. Kuna mahali ambapo Mungu anatuvusha madaraja, tunakwenda tena, tunakwenda tena. Maana yake leo ulivyo hautakuwa kesho, hautakuwa mwaka kesho, utakwenda hatua nyingine. Leo unazungumzaga kuna watu wako kivukoni, lakini wewe sio kivukoni. Tutasikia habari zako ukiwa mbali, tutakuona tukiwa mbali, tutasimulia matendo makubwa ya Bwana aliyekutendea. Tunasema fulani yuko tayari Ulaya, tuko sehemu, yuko sehemu fulani. Kwa nini leo unapikwa mahali hapa, unaandaliwa mahali hapa, unapita kwenye madarasa hayo, lakini kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. Sema amen. Wewe hujaelewa.
Ukimwelewa Mungu unaweza ukamwelewa zaidi, na hasa unapokuwa na yeye, sauti ya ndani. Mwangalie mtu mmoja anaitwa Mordekai. Yeye yuko utumwani, alafu akawa mlinzi kwenye geti, anafungulia mfalme, anafungulia waziri mkuu, anafungulia watu wanaokwenda ikulu, akiwa mlinzi aliye mtumwa, mtu ambaye anadharaulika. Lakini Mungu alimwambia Mordekai, weka hapo tu, yani ni swala la muda, mimi nakufundisha kuna mahali unatakiwa kwenda, ila hatua unayoiendea inahitaji uvumilivu. Kwenye maisha kunahitajika uvumilivu. Kwenye maisha panahitajika huo unasikia sauti ya Bwana. Ukiisikia sauti ya Bwana itakupa utulivu, wala hautakuwa na pressure. Kwa nini? Unaisikia na unaelewa kwamba mwanangu unaelekea wapi. Kwa hiyo utakuwa na uvumilivu wakati huo Bwana anakujenga taratibu, alafu ikifika majira, manake umeshakuwa na uwezo wa kukaa hapo kwenye hiyo nafasi, ya kukaa hapo kwenye hicho kiti cha ubunge, ya kukaa hapo kwenye hicho kiti cha urais, ya kukaa hapo kwenye hiyo nafasi ya kuwa unaitwa mkurugenzi. Manake Mungu anatumia mtu kumwandaa, kumjengea uwezo. Sema amen. Unahitaji uwezo. Unapoona mtu anamiliki jambo fulani, analiongoza jambo fulani, manake ana uwezo kwenye hilo eneo, na kadri ambavyo anakuza uwezo wake ndivyo ambavyo anaacha hatua hiyo kwenda hatua nyingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama unanielewa vizuri. Uwezo. Ndio maana mtu akikurupuka tu kwa uharaka akashindwa kupita kwenye hatua fulani zitakazomjengea aende kwenye ile kesho yake anayoitamani, kesho yake anayohitaji. Watu wanafikia mahali wanafanya maamuzi mabaya, wengine wanaamua kuiba, wengine wanaamua kuvunja milango. Kwa nini wanashindwa kuvumilia ili Mungu ampeleke kwenye ile nafasi ambayo anatakiwa kwenda? Huyo ni mtoto tu, utashangaa. Huyo ni mtoto tu. Bwana pesa sana. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Uwezo unamfanya mtu aanze kuwa tofauti. Uwezo unamfanya mtu umuondoe eneo fulani kwenda eneo jingine. Mungu anapokupa uwezo, Mungu anapokujengea uwezo, inaweza kubadilishia na mazingira kabisa. Janielewa vizuri. Kama unafanya biashara leo, unafanya biashara kwenye mazingira haya, ila Mungu akishaweka uwezo akaipa hiyo nguvu biashara yako, tutasikia unasema natafuta sehemu ya biashara mjini kati. Kwa nini? Umepewa uwezo. Ndio maana unakwenda mjini kati. Lakini uwezo ukaenda kama haujawa na uwezo, kwa sababu pengine chumba tu chenyewe utakachoambiwa ni bei ndefu kweli. Lakini mtu anapokuwa na uwezo anaenda, ule uwezo unamfanya atoke eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa nini? Ameshakuwa na uwezo. Sasa kabla hajapata uwezo alivumilia kwenye lile eneo mpaka alipopata uwezo. Yesu akamwambia, please wanafunzi, mkitoka eneo hili hamtopata uwezo, ila mkikaa eneo hili mtapata uwezo, na mkipata huo uwezo mtakwenda kwa mataifa kuzisema habari zangu. Na hizi habari zangu zimebeba utajiri, hizi habari zangu zimebeba watu kuinuliwa, hizi habari zangu zimejenga watu kubarikiwa katika ndoa zao, lakini kaeni hapa ili mpate uwezo. Haleluya. Kumbuka hapo Yesu kashakaa nao miaka 3 na nusu. Kawafundisha neno wanalielewa. Wameona miujiza ikitendeka kwa macho yao. Ameona Yesu akifanya mambo makubwa sana. Ameona Yesu akibadilisha mikate, akibadilisha samaki, wanapata ongezeko. Wameona mambo mengi Yesu anayafanya wakiwa chini yao miaka 3. Sikiliza nikwambie, kwenye kujenga uwezo, kwenye kupata nguvu ya kitu fulani, panahitajika uvumilivu. Hivi Yesu silikuwa rahisi tu kuambia kwamba Bwana, siku moja hii nimewapa uwezo, nendeni, ila walihitajika wakae miaka 3 na nusu. 3 na nusu.
Wako wanafundishika, wako wanaambiwa asubuhi tunaenda huku, jioni pandeni mlimani kuomba, fanya hivi. Lakini leo hii mtu akiingia kanisani siku moja, wiki ya pili, ya tatu, akaona kama vitu havitokei, ashaondoka. Haya maisha, mwambie jirani yako, haya maisha yanahitaji utulivu na masikio yako yeye yanasikia. Sio hii kusikia unasikia midundo ya muziki, unasikia ile ndani. Unajua kuna kusikia kuna kutokana nani? Na Mungu. Unasikia nini? Na kile unachokisikia manake kinakupa maelekezo, na yale maelekezo yanakufanya utulie. Kwa nini unangoja uwezo? Kwa nini unafundishika alafu uende sasa? Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, unionavyo leo sivyo utakavyoniona miaka inayokuja. Kuna uwezo unajengewa. Mwambie kuna nguvu unaipata. Wanafunzi, mtuonavyo leo sivyo mtuonavyo miaka inayokuja. Wamechungulia hapo. Kwa sababu Mungu anatujengea uwezo. Haleluya. Sitomaliza kwa vile ambavyo mtu anafikiria. Nitamaliza katika ukuu wa Bwana. Kwa nini? Ninaamini kuna mahali naenda, kuna mahali najengewa uwezo, kuna sehemu naenda. Lazima uamini kuna sehemu unaenda. Haleluya. Imani inampa mtu matokeo. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Unaona nini? Mwingine anaona jeneza tu akiwa kivukoni, anaona jeneza kwamba amebebwa na jeneza. Unavyoona hivyo watu kweli watapiga poromondo, lakini unavyoona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako unasema ugonjwa sikia, kwa kupigwa kwake Bwana Yesu Kristo mimi nilipokea uzima. Kwa hiyo mwili wa Kristo ni mwili wangu, damu yake ni damu yangu. Unamwambia hivyo mwili, lazima mashetani chochote kikuachie. Kwa nini? Manake unaelewa kwa kupigwa kwake mimi nilipokea uzima. Haleluya. Lazima uwe unauelewa ufalme wa Mungu unahitajika uelewa. Tunajengewa uwezo, wana wa Mungu. Tunajengewa uwezo. Hata yule anaitwa tajiri alianza na shilingi 100, alianza na shilingi 10, alianza na senti, akaanza kupanda, akaanza kupanda. Na ndio maana hata wewe ulipo hapo, kuna watu hapa tuna viwango vya hela, yani mwisho wako unakomeaga shilingi kadhaa. Lakini inawezekana mwaka jana ulikuwa unakomea shilingi kadhaa, lakini mwaka huu umeingia kuna shilingi kadhaa zimevuka. Kwa nini? Umeanza kujengewa experience hapo. Kwa nini tukipewa laki laki hapa, kuna watu wengine sasa hivi atahisi anavamiwa laki. Atahisi anavamiwa, yake kana jirani yake anasema huyu mama Loda huyu anaweza akanichukulia kabisa. Kwa nini? Hajawa na uwezo nayo. Inampagawisha. Milioni mama yangu anapiga kabisa na welelo. Ya, anapiga welelo. Anapiga welelo. Anatafuta mpaka na mabodyguard. Ndani hapo anaelewa kwamba leo mtu ana shilingi kadhaa. Kweli uwezo. Sasa kama ukikamata 100,000 kuhesabu mikono inatetemeka mpaka jasho, jasho. Mungu anasema uwezo bado, nikimpiga milioni huyu namuua. Kwani uongo? Unakamata hela ambayo hujawahi kuishika, yani mtu inaanza kufanyaje? Inaanza kutetemesha na kupagawisha. Sasa wewe unaomba maombi ya kuwa bilionea, laki na kupagawisha. Laki unataka ukalale kwa jirani, unaogopa kulala chumba chako. Mungu anaona hana uwezo huyu. Kwa hiyo anahitajika nimjengee uwezo mpaka uwezo wake ukomae. Watu wanapata fedha wanabadilika na miondoko. Kuna mtu akiwa na hela unajua kabisa huyu leo anazo. Fanya iwezekanavyo. Kwa nini? Wanabadilika. Watu wanapata pesa ndio hiyo siku wanaoga. Yaani unaona mtu ameoga kwa sababu kuna kitu kimeingia kwenye mfuko wake. Kaoga. Watu wanaanza kuuliza unaenda wapi? Wanajua kabisa leo hapa kuna manukato. Yaani watu wanaelewa. Kwa nini hujawa na uwezo? Sasa Mungu kawaida anataka tu uwezo. Haleluya. Uwezo unapanda, unakwenda, na uwezo huu pia wakati mwingine unapimwa na uaminifu. Sema uaminifu hapo. Sema uaminifu tena. Sasa kama unapewa buku, uaminifu shilingi 100 kumtolea fungu ya 10 huna.
Anasema tulia kwenye buku hapa hapa, tulia kwenye 10,000 hapa. Nikimtoa hapa ni matatizo. Kwa wakati mwingine Mungu anasema acha tulimpe kiwango hiki, maana kingine ndio kinamfanya kuwa uaminifu. Kwa hiyo panahitajika mtu kujengewa uwezo, na uwezo huu unakwenda na uaminifu mbele za Bwana. Mungu ukinibariki, Mungu ukinipa fedha, nitakuwa mwaminifu. Na Mungu ulipomwambiaga alikuonyesha laki. Ile laki uliingia mitini ukamwambia Mungu ukinipa nyingine. Na Mungu tena akajaribu akakupa nyingine, akamwambia Mungu ukinipa nyingine sasa hivi nitakuwa mwaminifu. Mungu naye akasema mimi sio babu yako. Huo mlango unaufunga, muujiza wa laki utakuwa unausikia kwa jirani. Ndio maana kuna watu hatuwezi kuikamata hela kwa pamoja. Lakini ukianza kuhesabu tangia Januari mpaka mwezi wa 12 ndio unaona kwamba aha, yani kama ningezikusanya kusanya kumbe ningekuwa na laki. Ila laki kwa pamoja huwezi kuipata. Viwango. Tunapokwenda kwenye lengo ya kumwamini Mungu na kusimama naye, ngoja nikwambie hakuna baraka. Yani kama kuna kitu ambacho nakihitaji ni baraka. Bwana pesa sana, ni baraka. Kuna darasa ambalo Mungu ananifundisha mimi, kwa sababu kuna sehemu nakwenda. Kuna darasa ambalo Mungu ananifundisha. Ukikaa na Mungu kuna madarasa yake ambayo anakufundisha. Na kwambia hivi, mwana wa Mungu, ukitaka kubarikiwa lazima ujue kumtolea Mungu. Lazima uelewe kumtolea Mungu. Haiwezekani baraka zinaenda na mtu anayeitwa anayetembea na kanuni za kumtolea Mungu. Tunataka tujengewe uwezo wa kifedha, lazima uelewe hapa. Hata mtu yoyote aliyepandishwa alianza kufundishwa kanuni za kubarikiwa zikoje, kanuni za kifedha zikoje. Iwe ni watumishi wa Mungu walio wakubwa, unaona umeenda juu sana, wako mbele sana, wanaelewa kanuni, na ndio maana yani wanaelewa, walipita kwenye michakato. Kwenye kila mtu kwenye eneo la uchumi lazima. Na ndio maana hata leo hii wakati mwingine ukifikia unakwenda kukopa, hata mabenki wanaangalia hivi, huyu ni mtoaji mzuri wa kodi ya serikali ama ni mbabaishaji? Ndio maana watu leo wanafilisiwa. Kwa nini umeshindwa kutoa kodi ya nchi? Kodi ya nchi ni fungu la 10 kwa maana nyingine. Lazima utoe, na Mungu ameamuru. Haleluya. Hapo walokole wasikia wanaangalia pembeni, utafikiri kuna gari la fedha linapita. Angalia huku mbele, naongea na wewe. Bwana pesa sana. Mwambie jirani yako, mchungaji anaongea na wewe. Ukiomba pewa uwezo, amen. Kuna kanuni. Bwana pesa sana. Lazima tuzijue. Kwa hiyo mwana wa Mungu, Mungu anataka atupe uwezo, lakini kwa kumuelewa. Na uwezo huu mimi nakwambia, mwangalie jirani yako kaa naye hapo. Kuna wakati mwingine utasikia habari zake yuko mbali sana. Bwana pesa sana. Yaani kuna watu leo tukiwaangalia hapa unaongelea kinyonge, lakini ndugu yangu, majira yakishafika huyu mtu akamatiki. Yaani huyu mtu utakuwa unatamani namba yake niipate, lakini huipati. Unaweza kusema namba yake nilikuwa nayo nikaifuta bwana. Yaani sijui kwa nini. Umeelewa vizuri? Kuna watu hapa Mungu atawaweka mbali sana. Uzao wako utakuwa mbali sana. Kama leo kuna kina Samia, kesho wako wengine wajao watakukaa kwenye nafasi. Inawezekana ni uzao wako, ni uzao wangu. Maana tunapozungumza ni swala la muda kuwekewa uwezo wa kwenda sehemu. Na uwezo huu yamkini uko hapa, lakini Mungu anapoanza kuweka uwezo, kuna watu hamtakiwi muwe Kivukoni, mnatakiwa muwe Mwanza, muwe Arusha, muwe Moshi, muwe Dar es Salaam, muwe Morogoro, Dodoma, muwe sehemu yoyote, muwe Marekani, muwe wapi. Manake uwezo utakapokwenda utakutofautishia mpaka na location. Utakuwa unasimulia tu kwamba niliwahi kusugua machacha kwa jiwe, kana chukua hivi. Kipindi hicho mashine ndio zinakusugua. Mwambie jirani yako upo hapo. Wengine hapa mpaka wajukuu zao wataona namna ambavyo wanatawala. Huruma pale anakaa kiti cha mbele kwenye umati wa watu, tunamuona kwenye runinga. Kwa nini? Uzao wa tumbo lake umemfanyisha keti mahali pale. Hivi vitu vinawezekana. Jenga uwezo. Uwezo unaujenga, unajenga tumbo lako mpaka vitukuu, mpaka sijui nani nani vilembwe kule. Inawezekana, sema amen.
Haleluya. Wewe nikwambie hivi, wakati unajenga uwezo wako, watu hawakuelewi, watu wanasema amechanganyikiwa, hana kazi za kufanya. Sio, wache kila mmoja na business yake. Jenga uwezo wako, usimwangalie mwanadamu anazungumza nini. Uwe jenga, alafu maswala muda utatupa matokeo kwamba nilikuwa napoteza muda ama nilikuwa sawa. Kuna watu watasikia habari zako akiwa mbali sana. Kuna watu watasikia habari zako ukiwa mbali sana. Kuna watu watasema huyu tulikuwa naye. Kuna watu watasema tulikuwa naye nzengo moja. Kuna watu watasema tuliwahi kupika naye sufuria moja la nzengo. Rika pasika, it is a matter of time. Haleluya. Ni swala la muda tu. Kuna muda wa wanadamu, kuna muda wa Mungu. Muda wa Mungu ukishafika hakuna mtu anayesema no. Inawezekana kupigiwa saluti, kuitwa mheshimiwa, inawezekana sana. Sema amen. Inawezekana. Anasema ufalme wa Mungu unajengwa na watu wenye nguvu. Unatekwa na watu wenye nguvu. Wenye nguvu. Kuiambia mambo yaje na yatokee, panahitajika nguvu. Utayamuru mambo yatakuja. Fedha hautozitafuta, ila zenyewe zitaanza kusema amepitia huku, amepitia huku, alikuwa hapa sasa hivi, alikuwa hapa sasa hivi. Yaani watu wanakuja kukwambia bana, saini cheki yako hii bwana, bwana hela zako hizi. Haleluya, haleluya. Haya mambo yanawezekana. Ni swala la nini? La muda. Na kwenye huo muda utatupa matokeo. Kwa nini? Tunaye Bwana anayetenda yaliyo makubwa. Tunaye Bwana anayefanya yaliyo makuu. Tunaye Bwana anayefanya maajabu yaliyo makubwa. Kwa hiyo kwenye maisha yetu tusiogope, tusimame madamu tunaye Bwana anayetutendea, anayetufanyia, anayetusaidia. Kwa hiyo tusimame tumtazame yeye, na yeye atatupa uwezo wa kuzidi kusonga wapi mbele. Bwana pesa sana. Kwa nini anatujengea nini? Uwezo. Na anapotujengea uwezo, inakuwa sababisho la maisha yetu kupiga hatua. Bwana pesa sana. Hali unazoziogopa leo, jitie moyo. Mwambie Mungu, nitie nguvu, nisonge mbele. Kuna vitu kwenye maisha yetu vinakuja vitujengee ukomavu, uwezo wa kuyahendo mambo mengine makubwa zaidi. Ndio maana vinakuja. Kadri unavyosimama na ile nguvu ya ndani iliyoko, unavuka, manake umevuka kwenye hilo eneo. Kwa wakati mwingine usiogope mambo yaliyoko mbele yako, ila mtazame aliyoko mwenye uwezo, aliye na majibu ya hayo ambayo wewe unahitaji upate majibu kwenye hayo maeneo. Bwana pesa sana. Haleluya. Kwa tumtazame Bwana, ndiye anayetuwezesha, anayetupa nguvu ya kupiga hatua kwenda hatua na hatua. Yeye anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni unatekwa na watu gani? Wenye nguvu. Nguvu hii inatupa uwezo wa kumiliki uchumi, uwezo wa kukaa kwenye ndoa salama, uwezo wa uzao wetu kuwa salama, uwezo wa kimambo ya kimungu, uwezo kwenye kila eneo. Bwana pesa sana. Kwa nini? Ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya nani? Ya mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo kinachompa mtu nguvu ni yule Roho wa Mungu anayekuja na kufanya makao ndani ya nani? Ndani ya mtu. Anafanya makao na maisha yanaendelea. Anafanya makao, vitu vinaanza kwenda. Anakaa ndani. Akishakaa ndani, kuna namna ya kuweza kumtunza, kujua namna ya kuweza kuishi naye. Bwana pesa sana. Anasema mimi nitakaa ndani yenu na nyinyi ndani yangu. Mkiomba lolote litakuwa, kwa sababu ni ndani yenu na nyinyi ndani yangu. Bwana pesa sana. Haleluya. Lazima tumwalike Bwana ama Roho Mungu akae ndani yetu. Na akishakaa ndani yetu, kuna namna Ngoja nikwambie, unajua Mungu ananifunulia hiki kitu. Wakati mwingine tunapokuwa na watu ambao hatujawahi kuishi nao kwenye maisha yetu, mfano mke na mume wanapoanza kuishi mara ya kwanza, hawajawahi kabisa, kila mmoja anakuwa mgeni kwa mwenzake. Kuna hali ya kuogopana, kuoneana aibu, hujamfahamu mwenzako ile fika. Kuna vitu vingi, umbali unaficha vitu vingi, ukaribu utajua tabia ya mwenzako, utajua huyu jamaa anakoroma, kila anakoroma kweli, lakini kabla mja karibu huwezi jua anakoroma. Ukiwa karibu naye utajua kila analaga mdomo uko wazi. Umeelewa vizuri au unayajua? Kwa sababu gani? Umeshakuwa karibu na yeye na unaanza sasa kumfahamu bila alivyo, au niseme kumjua vile alivyo. Unajua kabisa huyu akilalaga, asipolala ukutani basi ataanguka. Kuna watu wazima wanaanguka kwenye vitanda. Kwa hiyo unajua kumbe huyu akilala anaanguka kwenye kitanda. Wewe muone tu kachomekea hivi kavaa suti, yule baba siri zangu nina, siri zake ninazo. Yule anadondoka kama mtoto. Unajua kabisa kwamba huyu akilala ni bondia mzuri. Kuna watu wakilala ni mabondia, kasha kupiga ngumi taa, kasha kupiga mguu taa. Yani ni fujo, hajui kulala. Kwa nini? Anaonekana ni handsome, beautiful, lakini mkiwa kitandani ni bondia, bondia ambaye aliyoko usingizini. Ukimwambia dai, umenipiga ngumi hapa, oh pole, sitorudia. Vinginevyo labda ufunge mikono. Kwa hiyo kuna watu wanapata shida, hawalali na wenzi wao. Kwa nini? Ni mabondia, wanapishana vitanda, lakini mke na mume. Lakini baada ya kuwa karibu na yeye ndio unajua, pamoja na uzuri alionao, pamoja na heshima zote alizonazo. Kuna watu wana heshima lakini wanakoroma. Kuna watu wana heshima zao kabisa, wanaheshimika, wanapigiwa na nini, vyote vyote, lakini ukweli bila kuvaa pampasi anaharibu hali ya hewa kitandani, mtu mzima. Hizi ni vitu ambavyo mpaka mwanadamu uwe karibu ndivyo ambavyo unaweza ukamfahamu. Sasa na sisi Roho wa Mungu anapokuwa ndani yetu, wakati mwingine kuna watu tunashindwa kumuelewa, panahitaji muda mrefu sana wa kuweza kuielewa lugha yake. Kuielewa lugha yake. Ndio maana wakati mwingine unahudumia watu, unasema hiki, mtu anakodoa tu macho, anaangalia hivi. Wakati issue inamhusu yeye, haelewi. Manake kumuelewa Roho wa Mungu panahitajika. Manake ni roho aliyekuja ndani ya mtu ambaye hajamu experience. Ukisikia kama ni mwanamke hapo anajua tu hapo mwanaume atakuwa ananisemesha hapa, anageuza macho. Kwani anajua ile ni ya kusemeshwa. Sasa lugha ya Roho Mtakatifu unaielewa? Ikija huielewi mashikoro mageni. Ila ya duniani unaielewa. Ndio maana nasema hivi, wakati mwingine Mungu tunahitaji maana tunahitaji kumpa Mungu muda sana wa kwetu ili tuweze kumjua. Ni Baba asiyechunguzika. Haleluya. Wewe umemwambia Bwana nitokee kushoto, anakutokea kulia. Umekalili atatokea kushoto, katokea kulia. Unasema hii kulia sio ya kwangu. Lakini kumbe jambo la kwako. Baba, nahitaji muujiza wa fedha, nahitaji kabisa baraka zako kwenye malango yangu. Malaika wako ashuke hapa. Aje. Mungu anasema nitashuka kama malaika. Anashuka mtu ambaye haeleweki. Kwanza unaanza kusikia ukiwa ndani kwako harufu tu inaanza kusababisha kwamba nje kuna kitu kinachokuja. Ukitoka nje unakutana na mtu ambaye anatoa harufu mpaka unasema, alafu anakwambia naomba maji ya kunywa. Unamwangalia vile alivyo ananuka vibaya. Unasema sisi sina maji ya kunywa, yameisha. Tunakunywa hapa ya kuchemsha, kwa hiyo yameisha humu ndani. Na anayechota hata hajafika. Kumbe unamnyima. Kwa nini? Amekuja haeleweki. Ni mchafu mpaka yani unaongea naye ukiwa umeangalia hivi. Amekuwa hivi, yani unaangalia hivi. Kumbe ndio malaika aliyekuja, uliyekuwa unasema nahitaji baraka kwenye nini? Kwenye malango yangu. Sasa umeshindwa kuelewa, unamwambia hakuna, naye anaondoka, sema sawa, anaondoka zake. Unashangaa haendi kuomba kwa jirani.
Kama ulivyomwambia labda kaombe pale kwa jirani, anaondoka hivyo hivyo, wala haombi kwenye ile nyumba. Kumbe alikuwa ni mgeni kwako, amekuja kwa namna ambayo umeshindwa kumuelewa. Ndio maana lugha ya Mungu ama Mungu kumuelewa, wanadamu tunahitaji kuwa naye karibu sana, na ukiwa rohoni unajua kabisa huyu ni mgeni wangu, unamhudumia. Sasa panahitaji muda wa nini? Wa kutosha. Panahitaji lugha ya kuweza kumuelewa Mungu. Panahitaji mwanadamu awe na utulivu ili aweze kumuelewa Mungu. Bila hivyo ni ngumu sana kumuelewa Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya mwana Mungu. Vita vya kiroho vinahitaji mtu aliye na nguvu anayeweza kushinda. Ndiye atakayeweza kushinda. Iwe kwenye uzao. Jana tukajifunza masomo inasema haki yako kuitwa mama, haki yako kuitwa baba, lakini inahitajika nguvu ya ziada iingie ndani ya huyo mtu ili mfanye aitwe mama. Inahitajika nguvu ya ziada iingie ndani ya huyo mtu ili kinachofanya asiitwe mama, kilichomfunga kitoke, alafu sasa utengeneze utukufu mwingine wa huyo mtu kuitwa mama, kuitwa baba. Kwenye malezi pia inahitajika neema ya Mungu mwenyewe aingilie kati ili uzao wa mtu upate malezi yaliyo bora. Bwana pesa sana. Kwenye ndoa pia panahitajika neema ya Mungu, nguvu ya Mungu kwa watu, ili lile pendo liliopo lisiendelee, lisitoweke. Bwana pesa sana. Kwa sababu pendo likitoweka ndipo mahali ambapo sasa unaanza kusema kwanza pua yake kama bajia, ila mwanzo kuiona kama bajia. Mikono yake bwana kama spoku za baskeli, lakini mwanzo uliona si kama spoku. Miguu yake yani bwana kama nani, chupa ndogo ile ya juisi sasa ndogo ile, lakini mwanzo hukuona hiyo. Kwa nini? Kuna kitu kimeondoka ndani. Kwa sababu Biblia inasema upendo unasiri nini? Wingi wa dhambi. Ndio maana hujawahi kuja kusimama hapo ukatuambia mume wangu anakoroma. Hiyo ni siri yako. Tunafichiana kwa sababu ya upendo. Siku watu wakitubiwana sasa na wakawa hawana hekima, ndio anasema angalia miguu yake kama spoku. Muone mtu amevaa suruali huyo, miguu yake kama spoku. Kwa nini mwanzo kusema? Kwa sababu kalikuwepo kanini? Ka upendo. Baada ya nje ya upendo watu wanga wanatoa ya chumbani wanaleta sebuleni. Sebuleni wanasema hayatoshi, tunayagusa mpaka nje, na majirani wanakuwepo pale. Kwa hiyo ya sebuleni wanaanza ya chumbani wanaanza kuyasikia. Kwa nini? Watu upendo umefanyaje? Umeondoka. Lakini nguvu inapokuwepo tunasiri vitu vingi. Bwana Yesu sana. Tunasiri nini? Vitu vingi. Kwa nini? Upendo upo. Unaficha madhaifu ya mwenzako ulionayo kwa sababu ile nguvu ya upendo unayabeba, unamwambia Bwana. Bwana Yesu sana. Huwezi ukamwambia nani? Mtu mwingine. Watu wengine kwa sababu ya kutaja mambo yao ya silini huko hata chumbani, wamewambia marafiki zao, ndio imekuwa chanzo cha kufanya cha kuharibiwa. Bwana Yesu sana. Haleluya. Huyu hawezi kukimbia riadha. Akikimbia tu mpaka hapo kashachoka. Wewe vinakuhusu? Acha, mwambie Bwana. Sema leo, jioni ya leo, Mungu nipe uwezo. Mungu nipe uwezo. Simama kwa miguu yako, weka vitu vyako pembeni. Twende tumwambie Bwana. Hili ni kusanyiko lako e Bwana. Baba, umesema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Na sisi e Bwana tuko mahali hapa. Tunataka tupokee nguvu zinazotoka kwako e Bwana, ili nguvu hizi tukawe na uwezo wa kuyashinda yale yote yanayopangwa kwenye ufalme wa giza e Bwana. Baba, kwa nguvu zako mahali hapa e Bwana, wale wagonjwa Bwana wakafunguliwa na nguvu hizo. E Bwana, matatizo kwenye uchumi e Bwana tukakuona e Bwana. Uzao wa mwanamke ulioshikwa e Bwana na nguvu za giza, kupitia nguvu zako hizi zinazotoka katika ufalme wako e Bwana, watu hao wakafunguliwe, uzao wao Bwana ukawe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba, tulia sasa, ninaomba hapo ndipo Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na iamuru nguvu yako sasa ishuke ndani ya kusanyiko hili. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, Inaondoa kila giza, inaondoa kila giza, kila giza. Unapokea nguvu toka juu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu. Leo nguvu hiyo, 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 nguvu hiyo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu hiyo, pokea, pokea, pokea. Giza linatoweka, giza linatoweka, nuru inaingia, nuru inaingia, ndio hiyo, ndio hiyo. Kila ulicholishwa, kila ulicholishwa, hiyo nguvu kutoka juu, hiyo nguvu kutoka juu, hiyo nguvu kutoka juu, hiyo nguvu kutoka juu, walichokulisha, chochote kilichofunga tumbo lako, chochote kilichofunga tumbo lako, ulicholishwa kwenye chakula leo, tapika kwenye zizo rikapasika. Hiyo nguvu ya Bwana itokayo juu leo, tapika chochote ulicholishwa. Unapokea nguvu, giza linatoweka, giza linatoweka, mizimu ya asili inatoweka. Pokea nguvu ya ufalme, pokea nguvu ya ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, nguvu hiyo, nguvu hiyo, nguvu hiyo, nguvu hiyo, nguvu hiyo, inaondoa chochote, inaondoa chochote kilichofunga, kilichofunga. Saidieni, saidia, nasaidia wanako, si mko wengi, mtamsaidia. Angalia hii nguzo, angalia nguzo sasa inagonga kichwa. Weka chini kwa jina la Yesu Kristo. Weka chini malaika, weka chini kwa jina la Yesu Kristo. Weka, weka kwa jina la Yesu Kristo. Weka, weka chini, weka chini, kalisha chini kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea uwezo, pokea uwezo. Kila giza, kila giza ndani yako, kila giza, nguvu hiyo, miguu ikamatwa na malaika. Tunakamata miguu hiyo kwa jina la Yesu Kristo, na iamuru miguu hiyo inakamatwa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, kila nguvu ya giza leo toweka, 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 toweka. Utapigwa wewe. Leta tena. Mshikeni mkono mhangaike naye kule. Kamata tu hiyo, unaingiza kwenye kwapa hapo, shikilia. Leo kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu. Haya, haya. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila giza, kila giza ndani yako, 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 ndani yako. Mshangaa mzidiwe tu na mwanamke mwenzenu. Leo, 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 kila giza, kila giza, kila giza, kila giza, kila giza, kila matendo ya giza. Tumbo lako linafunguliwa, tumbo lako linafunguliwa. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Kila maeneo, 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 kila maeneo. Kila maeneo, kila maeneo, kila maeneo. Kamata sadaka yako, nitaiombea, mtaenda kutoa. Leo ni Alhamisi, kwa hiyo kesho hatuna ibada hapa, ila asubuhi tuna maombi, ila ibada hatuna. Kwa hiyo tunakutana siku ya Jumapili. Njoo umejiandaa, Mungu ni mwema, atakuhudumia. Usije kwa mazoea. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, tamani Mungu azungumze na wewe. Tena hiyo siku tamani kwamba Bwana mtumishi wako ukimtumia kwa neno lolote, iwe ni neno la kinabii, neno la kuyaona maisha yangu, tamani kwamba Mungu kazungumze na maisha yako. Kitamani hivyo na leo Mungu atazungumza na wewe. Tamani hivyo na Mungu akakutendea hivyo. Shika sadaka yako nikuombee. Kwa hiyo kesho asubuhi Tunaomba, tunaendelea kuwepo hapa, utafika na tutaendelea na maombi yetu. Au maombi yenyewe hayanaga tu kikomo. Mungu akubariki. Shika sadaka yako, tutakwenda kumtolea Mungu. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako. Tumekuona katika viwango vikubwa, umezungumza nasi, umesema nasi. Hata sasa unaona unapokwenda kutolea, ubarikie Bwana, endelea kuinua maisha yao, siwache kama ulivyo. Umetupa uwezo e Bwana, nasi Bwana tunasimama na uwezo huo, na mimi nakusihi Mfalme, endelea kuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo, amen. Wakati niko hapa nasikia Roho Mungu ananisemesha kwamba kuna mtu anasikia kichefuchefu, na hisi si kichefuchefu kwa maana kwamba labda ni mjamzito. Hapana, maanake wako wajamzito ambao huwa wanakuwa na hali hiyo, lakini sio mtu ambaye pengine ana minyoo. Hapana, ila ni hali ambayo inakuja, lakini pia inamkera mtu. Sasa huyu atuambie hiyo hali inakutokea.
Ndio waga inatokea muda mwingine, yani nasikia kichefuchefu kabisa kama mjamzito.
Unasikia kichefuchefu
Mzito.
kama mjamzito wakati sio mjamzito. Hii hali imekuanza lini?
Ninayo siku nyingi sana, yani ni miaka tu niseme.
Unayo siku nyingi, ni miaka. Sasa huyo kwa hiyo ni miaka unasikia hiyo hali.
Eh.
Umeona hii? Haya, tuambie na wewe.
Mimi imepeleka muda hii hali, nimeanza tangu mwezi wa 7 mwaka ulioisha
Mwaka ulioisha mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi nahangaika, yani kama jana usiku nilishindwa kula kabisa, nikanawa,
Yaani kana kera kakija kama unakula ile unajisikia ovyo. Yaani akasikia kanakuja ni hali fulani kana kera sana. Kwa hiyo jana ukula mwenzetu.
yani sikushiba kabisa, yani hamu ya kula hamna, nikanawa.
Kakija kana kera. Kwa hiyo tangu mwezi wa 7 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Mpatie huyo anayefuata hapa.
Na mimi hiyo hali ilianza ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana kakichefuchefu.
Kakichefuchefu nakuja. Mara nasikia kama nakuja, mara nasikia kama kuna kitu kinatembea kinaambatana kile kakichefuchefu.
Kakija kana
Mara natapika na najitahidi nitapika lakini nashindwa. Ili kusudi.
unashindwa. Sasa hapo tuambie na wewe.
Mimi kichefuchefu kimeanza mwezi wa 12 mwaka jana.
Mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa hiyo wewe kikija inakuwaje?
Na yaani nataka kutapika, yaani si harufu ya chakula, naona kama vile roho inataka kutapika, yaani nataka kutapika lakini nashindwa. Ni hali imetokea kuanzia mwezi huu.
Aha. Huyo mpatie
Na mimi na miaka mingi nakuwa nasikia kichefuchefu mingi mno.
miaka, yaani wewe sio mwezi ila ni miaka. Hali ya kichefuchefu.
Kila samaki natamani kutapika, kila nyama na kutapika,
Sasa kwa hiyo samaki huli. Ngoja kwanza, samaki huli.
nakula ila sasa.
Ila na nyama, ila ukila unasikia kutapika. Sasa huyu ana miaka mingi kichefuchefu, lakini Bwana anakwenda kukufungua. Sasa tunaomba tu hapa mara moja. Haya, kuna mtu mmoja nimalizia hapa wa mwisho huko, alafu tuendelee na maombezi hapa dakika moja tu. Wewe kuna mtu unakuwa unasikia harufu ya udi. Yaani kuna wakati hapajachoma udi lakini inakuja. Ukiwa huko huko unanyosha tu mkono. Udi, yaani unasikia udi. Harufu ya udi. Kuja harufu ya udi, yaani unashangaa unasikia harufu ya udi. Na wewe? Unaona sasa hizi kesi. Udi na wewe. Kwa hiyo kichefuchefu plus udi. Na huyu mwingine njoo hapa. Maiki iko wapi? Hebu mpe huyo kwanza, na wewe mwenyewe unasikia udi, harufu ya udi. Hebu tuambie inakuwaje? Inatokea unasikia udi wewe. Inakuwaje yani kwenye mazingira yako?
Mimi udi mara nyingi huwa nausikia nikiwa ndani kama vile nimechomama udi.
Umewahi kuchoma udi kwako?
Hapana.
Na wala hujawahi kabisa.
Ndio.
Lakini unasikia ndani.
Ndio.
Unasikia ndani.
Ndio.
Unaona haya mambo, huyu anaposikia udi ndani, maana yake hatari iliyoko mbele yake, kwanza, jambo la kwanza ni kwenye ndoa. Ndoa, usalama wa ndoa inakuwa haupo. Na hata ukimuuliza huyu, kuna wakati wanakasirishana mume wake bila sababu, yaani ukikaa ukichunguza hakuna sababu, ila wanachukizana. Kwa nini? Kinachotafutwa ni kuparagana.
Eti hii hali haitokei wewe na mume wako, hakuna sababu ya msingi, lakini imeshanunia.
Inatokea.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Ndio maana anasikia hivi vitu. Kwa nini? Vimelenga kutawanya hiyo ndoa alionayo. Wewe pia udi unausikia.
Mimi nakuwa nausikia kwa jirani.
Unasikia sio kwako.
Hamna,
Unausikia kwa jirani. Jirani huwa anachoma au na yeye achomi?
anachomaga.
Anachomaga. Sasa kumbe unausikia kwa jirani.
Eti usikie nyumbani.
Usikie nyumbani ila kwa jirani. Tunataka yule mtu hachomi, mazingira kama ya huyu unaona alivyoelezea ni ndani lakini hachomi, lakini anasikia wapi ndani? Na hiyo hali inatokea, wanakuwa wanagombana. Na wewe unasikia udi.
Ndio nasikia udi.
Inakuwaje unasikia udi?
Nikisikia udi nasikia kama vile kizunguko kinazunguka.
Kwa hiyo wewe kwako unachomaga.
Hapana, kuna jirani yetu wanachoma wale wavulana wa simu.
Jirani anachoma.
Wakichoma wanaweka nje.
Anaweka nje. Kwa hiyo mambo inakuwa zungumkuti.
Sio mazuri.
Sio mazuri. Na udi unapochoma wewe unasikiaje? Unasikia kama kuchanganyikiwa ama vitu gani? Kama vitu vinataka kupanda.
Ndio nasikia kama kuchanganyikiwa, ni akili inakuwa sio sawa.
Sio sawa. Halo, umesikia hayo mambo eh? Mwingine udi huyu hapa. Tupe mic. Wewe udi una vipi?
Yaani mimi udi nausikiaga hata nikiwa kazini kwangu tu mlimani.
Kama mlimani.
Yaani nasikia harufu ya udi. Kuna siku tena wiki iliyoisha kuna mama mmoja alinifuata kwenda kupukuchua mahindi pale. Nilianza kupukuchua lakini nikamwambia jamani hapa.
Yaani sikiliza, yaani huko mlimani hakuna nyumba za watu, ila ghafla unasikia udi.
Hazipo pale. Nasikia. Na huyo mama akanijia pale tukaenda kupukuchua mahindi.
Ndio.
Tulipukuchua baadaye nilikuwa nasikia hiyo hali. Yaani hali kabisa inakuja kama vile kuna mtu anachoma hapo hapo. Nikamuuliza hapo unatumiaga udi? Akasema hapana, kwanza mimi ni mzee wa kanisa. Nikasema na hii hali inatokea jirani yako hapa, labda kuna mganga hapa karibu. Akasema mimi sina mganga, unasikia nini? Akasema nasikia udi hapa mpaka nimeshindwa kufanya kazi. Ngoja nitegee kwa mgongo. Natega mgongo ni kama amehama na yeye alinielekezea niliko.
Unaona hayo mambo? Haleluya. Inahitaji nguvu ya Mungu ya kuyaona mambo na kuyaelewa mambo. Bwana Kristo sana. Sasa wanasikia udi. Kwa hiyo huyu kuna vitu unapokuwa unasikia hii hali, kuna vitu vinakuwa haviendi sawa. Kwa sababu ya muda, hata tu nawaombea hao watu. Mpe maiki. Lakini nitakueleza siku
Mimi udi waga nausikia tu unanuka, ila nikisikia unanuka kichwa waga kinaniuma.
Kwa hiyo kwako ama unasikia eneo la biashara ama unatembea.
Eneo la biashara na sehemu yoyote pale.
Unausikia kwenye eneo la biashara. Na ukitafuta anayechoma humuoni.
Simuoni.
Ila unasikia udi. Wacha. Unaona haya mambo haya. Kwa hiyo unakuta biashara yako haiendi ama vitu vinazuiliwa havionekani. Kwa nini? Watu wanachoma. Lakini pia mojawapo ya haya mambo kuna vitu vinakuwa vinaapiwa kwenye maisha nani ya mtu. Sasa acha tu tuende tunaomba ili vitu vingine vikae sawa. Nishikie mic hiyo. Mmoja aje nyuma yake huko. Tunaomba hivi kwa sababu ya kupata picha vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuna mtu anayekuchomea huko. Akichoma mashetani anaanza kuyaita. Sasa kinachokusaidia ni Yesu. Ndio maana ile harufu unaisikia na kama unataka kuchanganyikiwa, lakini haviingilikani kwa sababu ya nini? Ya Yesu. Maanake singekuwa hivyo ni hatari. Baba, kila achomaye na kila anaita jina la mwanamke huyu ili kuishika nafsi yake kwa njia ya majini, sasa ninaamuru roho ya majini inayotumwa inatumwa eneo lake la kazini, eneo lake la kazini, eneo lake la nyumbani. Leo pepo mchafu, toka ndani, toka ndani mwanamke huyu, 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 toka, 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 fire, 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 toka, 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 pigwa roho majini, pigwa roho majini, pigwa roho majini, pigwa makata, pigwa Maimuna, pigwa Sharipe, pigwa, pigwa makata, pigwa, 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 kwa jina la Yesu Kristo, achia. Wanatoka, wanatoka, wanatumwa kufunga uchumi wako, wanatumwa kufunga uchumi wako.
Wanatumwa kufunga uchumi wako. Nasikia mtu anasema inampa jeuri biashara yake, inampa jeuri kipato chake. Kwa hiyo majini yanatumwa kwa namna hiyo ili yafunge kipato chako. Leo pigwa hao, pigwa hao, kila connection ninaiangamiza ndani yako. Majini hayatakuona tena. Chochote kinachokuunganisha nayo leo napigwa. Damu ya Yesu Kristo hiyo, pokea uwezo huo, nguvu ya Bwana hiyo, nguvu ya Roho Mtakatifu hiyo, kaa ndani yako, pokea uwezo wa Bwana huo, uwezo wa Bwana, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea. Maimuna, Makata, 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 Maimuna. Naona, naona, udio. Hey, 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 come on, hey, hey. No, naona hiyo, naona hiyo, hey, naona hiyo, naona hiyo. Vifungo. Leo, maneno. Leo, leo, kila majini haya, kila majini haya, kila majini haya yanayokuja haya kwenye maisha ya mwanamke huyu, majini kutoka baharini, kutoka milima, kwenye milima hayo, majini hayo yaliyofunga maisha yake, majini hayo, majini hayo, majini hayo, majini hayo, kila nguvu ya majini, kila nguvu ya majini, kila nguvu ya majini, kila nguvu ya majini, kila majini, kila nguvu ya majini, kila nguvu ya majini, kila nguvu ya majini, majini hayo, chini la kiume, chini la kiume hilo, chini la kiume hilo, majini hayo, majini hayo, damu ya kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, na hiyo damu hiyo, damu hiyo, damu hiyo, majini hayo, majini hayo, na waangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Awe huru. Mfunguliwe. Hivi ni vifungo ambavyo watu kuwa nao. Baba, naamuru kila anayechoma udi, majini yanayokuja, Makata, Maimuna, Sharifu, majini haya, majini haya yanayokuja kumweka kwenye vifungo mwanamke huyu, yanayokuja kumweka kwenye vifungo, majini ya kuharibu ndoa, majini haya, kila anayechoma, kila anayechoma, majini haya yanayokuja na kuweka kituo, kuchoma udi, kuchoma udi, kila kifungo cha majini kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila kifungo, kila kifungo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu hiyo naikata, nakata connection, connection naiondoa, connection naiondoa, naiondoa, nguvu ya majini, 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 majini hayo, majini hayo ya uaguzi, majini hayo, Makata, Makata, Sharifu, Maimuna, Maimuna, majini hayo, majini hayo, pigwa, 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 majini hayo, majini hayo, kutoka baharini, kutoka nchi kavu, kutoka huko, yanayotumwa hayo, yanayotumwa hayo, yanayotumwa hayo, kila chochote kinachosomwa, kinachosomwa, roho ya majini, roho ya majini, roho ya majini, damu ya Yesu Kristo, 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 majini hayo, majini hayo, pigwa, pigwa, angalia ukuta, pigwa, jini la kiume, pigwa, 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 moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, fire, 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 moto Bwana. Jini unayeharibu ndoa, Unaharibu ndoa. Unaharibu ndoa. Unapoteza uwezo wa mwanamke. Unapoteza uwezo wa mwanamke. Unapoteza uwezo wa mwanamke. Majini hayo yanakuja kuvunja ndoa. Ndoa za watu, kupoteza uwezo. Uwezo kwenye ndoa. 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 Roho ya kukataliwa ndani, matata, bainuna, shalivu, matata, kila majini, kila majini, kila majini, aina yote. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uwezo wako, uwezo wako, uwezo wako, uwezo wako, nguvu zako ziingie ndani ya mwanamke huyu. Kila connection ya majini naiondoa ndani yake, kila connection ya majini, dada Kongo, kila connection ya majini, kila connection ya majini, majini majini, saa moja, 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 saa moja. Mwanamke huyo, mwanamke huyo aliye kwenye kilindi, mwanamke huyo, saa moja, saa moja, saa moja, saa moja, saa moja, anayetaja jina lako, saa moja, saa moja, anayetuma nguvu ya majini, nguvu ya majini, nguvu ya majini, leo toka, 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 na kemea, kemea kwa Yesu, kemea, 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 toka, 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 jina Yesu, toka, toka, na wakemea, na wakemea kwenye kifua, kemea, kifua, kemea, na kemea, kemea kwa Yesu, toka, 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 ndani ya mwanamke huyo, kuwa huru, toka, toka kwa jina la Yesu. Geukia huko, ndio rafiki moja. Geukia huko. Haya sasa nitakuja mafundisho hivi vifungo. Hapa wewe unaweza kusema una ndoa, hakuna ndoa. Hiki kitu kiendelea ndio inaua. Inaua. Baadaye unaanza kuona, unaanza kumuona ulikuwa unamuita mpenzi wako my big bomb, unaanza kumuita si chochote, si lolote. Si chochote. Alafu unamuita big bomb, my chocolate. Unaanza kusema my toboro. Majini hayo. Waka moto. Waka moto. Haya, let's go. Wengine Mungu, funika macho. Baba, kila nguvu yote kwenye ulimwengu wa roho, naenda chumba cha mwanamke huyu. Majini hayo yanayoharibu ndoa, yanayofanya wanandoa wasikae pamoja, yanayofanya wanandoa waharibikiwe. Majini hayo yanayokuja kwa ajili ya mwanamke kuharibu ndoa yake, majini hayo yaliyobeba matamanio ya mwili, majini hayo yaliyobeba matamanio ya mwili, majini hayo, majini hayo yanayokuja kuharibu ndoa, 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 leo, leo, pigwa, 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 toka ndani, toka ndani, toka ndani, na kukemea kwa Yesu Kristo, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, kwenye maisha yake, toka, toka, achia, achia mwanamke. Moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto, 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 fire, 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 majini hayo. Naomba mmetesa uzao wa mwanamke huyu na mnaharibu ndoa, mnaharibu mahusiano, na mko mmeweka makao kwa mwanamke huyu ili kumharibia, ili kumharibia. Leo, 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 toka ndani, toka ndani, toka ndani. Mwili huu ni hekalu la Bwana, mwili huu ni hekalu la Bwana. Toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani. Achia mwili huu, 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 achia, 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 fire, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Wanapigwa.
Wanapigwa. Baba, kila nguvu ya majini ninaifunga milango ya fahamu ya mwanamke huyu, haitosikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti harufu yoyote inayotokana na nguvu ya majini na mwili mwili wake utakuwa moto kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndiye Bwana. Haya. Baba, kila roho ya kichefuchefu kwa mwanamke huyu naitangazia imwachie kwa jina la Yesu Kristo. Kichefuchefu koma kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kichefuchefu toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa damu ya mwana kondoo, mwanamke huyu yu huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Kila roho ya kichefuchefu kwa ajili ya mwanamke huyu, Baba, ninatangaza roho hiyo, kifungo hicho cha mateso, kichefuchefu kisichoisha, Baba, ninatangaza kinachokuja kwa muda, kichefuchefu hicho, roho yoyote, kila allergy yoyote na hali namna yote inayoleta, inatangaza e Bwana, maana jambo hili umeliruhusu lionekane, roho hiyo imepigwa, roho hiyo imepigwa, roho imepigwa, imepigwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa neema ya Bwana na uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, amen. Alafu ndugu yako ana mashaka, lakini pia hayupo serious na tatizo alilonalo huyo wa Dodoma. Wakati nimeshika hapa na hiyo hii taarifa. Sasa hii itamfanya asitoke kwenye tatizo, kwa sababu ana tatizo lakini ana hali fulani ya kutokumaanisha, kwa sababu ili utoke kwenye tatizo unatakiwa pia umaanishe. Sasa adui anamfanya asiwe serious kwenye hilo tatizo, na tatizo hili linamtengenezea pengo kwa mume wake kuwepo. Alafu kingine ataanza kukosa kibali kwa mume wake na hata ndugu za mume wake. Kwa hiyo kilichoko huku ni mlango wa talaka, ni mlango wa kuachika. Na tatizo hili alipata kwa njia ya kupewa zawadi. Alipokea zawadi kutoka kwa mtu, kwa hiyo likabeba hilo tatizo, kwa sababu limepanda lihakikishe kwamba kwa hiyo hapati. Sasa hii mwanaume itatengeneza akae mbali na yeye. Sasa mwambie amaanishe, kwa sababu hilo ni tatizo, yaani ni tatizo, alitafutie utatuzi wa kiroho ili atoke. Basi utapata taarifa. Baba, asante kwa neema yako. Wewe ni mwema, unatenda. Mwanamke huyu ambaye akila samaki anapata kichefuchefu, akila nyama anapata kichefuchefu, nami natamka akale nyama, akale samaki, akaje mahali hapa kwamba nimeweza kula katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Utakuja na ushuhuda hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kichefuchefu tangu mwaka jana, Baba, ninaamuru kwenye maisha ya mwanamke huyu roho ya kichefuchefu, wewe hii roho, kuna wakati mwingine pia, kuna wakati inafikia mtu ukimchukia ama unapomuona ni kana kwamba mtu ambaye ameshikwa na kichefuchefu, ndivyo inapokuwa. Alafu ukiwaachaga wanaume waga wana, yani anadhani kama kwamba hujamwacha, kumbe ndio umemwacha. Umeona? Unasemaje?
Namchukia.
Yaani mtu bado unampenda, yeye ameshakuacha. Anamchukia tu. Tunatakiwa tuje sana kanisani Tufunguliwe tuwe huru. Bwana pesa sana. Baba, msaidie mwanamke huyu katika jina Mungu akusaidie, maanake hata huyu sasa aliyoko inahitajika neema ya Mungu. Alafu kanisani yani Jumapili ni muhimu, sawa? Sawa. Ili hapa tu, ili hapa yani hapa safari hii tule wali. Ukae kwenye shela, simekaa vizuri kwenye shela pale. Bwana pesa sana kwenye shela, maadui zako unawaambia nimevuka salama. Unataka shela, inawezekana. Wewe mlete Jumapili, sawa? Na Mungu anafanya. Baba, mwanamke huyu roho ya kichefuchefu inatamka ikapate kushindwa, apokee kufunguliwa. Hii roho naipiga kwa jina la Yesu na itoweke ndani. Pokea uzima sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pigwa roho, pigwa roho, pigwa roho. Hapo kichefuchefu kwa mume lakini inakuwa ikishakuwa hivyo umeshapigwa kofi, pa uko huko chini, ushakimbia. Alafu huyu Jumapili huyu mtu ana kitu kizuri sana. Jumapili itakuwa special sana kwako. Unaona Jumapili itakuwa special kwako. Roho ya kichefuchefu, achia mtu huyu, toka ndani yake, pigwa ndani yake. Roho ya hasira, pigwa ndani yake, pigwa ndani yake kwa Yesu Kristo, pigwa ndani yake, pigwa ndani yake, toka, toka, achia, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naamuru roho ya kichefuchefu kwa mwanamke huyu, na iamuru imwachie, na amuru awe huru katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kichefuchefu haina mamlaka. Neema ya Bwana iwe ndani yake. Kichefuchefu toka ndani, awe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba, amen. Sema amen.